Hali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi Zuhura aka ZUCHU. Moja ya posti ambayo ameiposti Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram ni picha ya ZUCHU, na amekuja akaandika moja ya ujumbe safi kabisa ambao umeibua mjadala mkubwa sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Ukipitia komenti nyingi wadau wamekuja na kumwandama Mange Kimambi na kusema yeye ndo alikuwa anashabikia penzi la ZUCHU na DIAMOND Platnumz. Leo hii vipi anakuja kuzungumza maneno kama haya hapa? Hii imetokea ni kile baada tu ya TANASHA Donna kuonekana yupo nchini Tanzania na kusemekana anaishi nyumbani kwa DIAMOND Platnumz. Lakini yeye dada wa taifa amekuja na kusema hivi: ila huyu msichana jamani, she is so beautiful and talent. Sijui nini kilimfanya achanganye kazi na dudu, akaweka emoji za kulia. Msichana huyu Zuhura ni mzuri na ana talent, sijui nini ambacho kilimfanya achanganye kazi na dudu. Hayo yalikuwa ni maneno ya dada wa taifa. Lakini wadau mbalimbali sasa wameshuka kwenye uwanja wa komenti, kila mmoja ameandika komenti yake. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba ndo hapa Mange sikuelewagi, sio wewe uliokuwa unashabikia penzi lake, akaweka emoji za kucheka. Why usingempa ushauri mapema kabisa da Mange, akaweka emoji za kulia. Binafsi nilijua hawafiki popote, akamalizia kwa emoji za kucheka. Lakini Mange Kimambi yeye alikuja akamjibu huyu aliyokuwa anasema kwamba yeye ndo alikuwa anashabikia penzi lake. Alikuja akasema kwamba hakuna mwanamke aliyoko in love unaweza kumshauri. By the way, na pia sikukubaliana na vile watu walikuwa wanasema sio mzuri, hafai kuwa na DIAMOND. ZUCHU ni mzuri tena natural beautiful. Ni vile tu wabongo wa shamba, mpaka mwanamke awe na makalio makubwa ndo awe mzuri. Hayo ilikuwa ni majibu ya dada wa taifa baada ya kuulizwa swali hilo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hana tako, akaweka emoji za kucheka. Huyu hapa akaja akasema kwamba kweli kabisa ushamba umewajaa. Lakini huyu akaja akasema kwamba sio makalio tu mpaka ajichubue bana. Lakini Juma Lokole yeye alikuja akamtag Mange Kimambi na kusema kwamba rudia tena Mange Kimambi, ni washamba haswa, yani lazima waone mwanamke mweupe na mwenye makalio na hipsi eti ndo mzuri. Wajinga sana wabongo, tena ushamba wao ni wakuzaliwa kabisa, kenge hawa pimbi kabisa. Huu ulikuwa ni ujumbe wa Juma Lokole. Lakini huyu akaja akasema kwamba yani wabongo sisi mtu akipaka mkorogo kuwa mweupe kama limu ndio tunamuona kawa mzuri, akaweka emoji za kucheka. Mimi ZUCHU nampenda jamani, mzuri sana, hatumii mkorogo wala hana matako feki. Huyu akaja akasema hivi. Lakini huyu akaja akasema kwamba unaitwa huku dada. Lakini huyu akaja akasema kwamba kweli ni so beautiful, ni mzuri sana jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba alijichanganya tu kwenda kwa Chibde Chibdi. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mzuri sana ila mziki hapana, hapo umetupeleka chaka bana. Lakini huyu akaja akasema kwamba sasa unawezaje akataa dudu la bosi wako, unaongea sababu ya hayaja kukuta. Lakini huyu akaja akasema kwamba hamna uzuri wowote, sema ajitahidi tu kuimba basi. Lakini huyu hapa dudu lenyewe kibao cha mbuzi do. Lakini huyu akasema kwamba kwani dudu zingine hazipo mpaka akajichanganya kwenda kwa DIAMOND Platnumz. Lakini huyu hapa Mange Kimambi akaja akasema kwamba caption ndefu zipo kwenye app. Lakini huyu akaja akasema kwamba kwani imekuwaje au ndo mpaka tutembelee app? Lakini huyu akasema kwamba kwenye beautiful hapo sina uhakika. Lakini huyu akaja akasema kwamba ila maneno ya Mange bana yanachekesha sana. Lakini huyu akasema kwamba ukweli mtupu, umenena ukweli dada. Lakini huyu akasema kwamba sasa hiyo dudu unadhani ina mpaka basi. Lakini huyu akasema kwamba de ana uzuri kwa kweli, nampendea hicho tu. Lakini hebu ZUCHU aseme tu su Akaweka emoji za kucheka. Lakini Zuhura kama Zuhura, pole dada kwa yanayoendelea. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba talent tu kweli, lakini sio kwa uzuri jamani. Lakini huyu hapa mnafiki we Mange Kimambi, leo wa kumshambulia ZUCHU kweli? Lakini huyu akaja akasema kwamba hata kama ni wewe, hiyo tobo ni kitu kingine jamani. DIAMOND usingemwacha. Dudu ya bosi huwa ni tamu sana, dada hujui tu wewe. Do, dudu ya bosi huwa ni tamu sana, sema dada hujui. Lakini huyu akasema kwamba Zuhura ninampenda, ni mpambanaji. Lakini huyu akasema kwamba hakika wewe ni mnafiki kinoma noma. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wabongo tumefanyeje tena dada. Lakini huyu akaja akasema kwamba umeungana na Juma Lokole ili mtu chambe. Lakini huyu akaja akasema kwamba hapo kwa DIAMOND ndo tuanzie, alijichanganya na akajichanganya. Lakini huyu akasema kwamba nakupenda sana dada wa taifa. Lakini huyu hapa akasema kwamba Zuhura ni mzuri bana. Lakini huyu akasema kwamba hamna uzuri wowote kwenye talenti, hapo nitakusapoti. Lakini huyu akasema kwamba Zuhura sio level ya DIAMOND Platnumz. Lakini huyu akaja akasema kwamba asije kutulilia baadaye, aliingia mwenyewe, alikuwa anajua kabisa. Lakini huyu akasema kwamba du, namuonea huruma sana Zuhura. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu nakusihi andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, kwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia habari.